Bihi dhawi shiraf azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupo katika kumalizia mwezi wa Dhulqaada na tunaingia katika mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao kuna masiku 10 ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja kwenye Qur'an. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashir. Allah anaapa na alfajiri na pia Allah anaapa na masiku 10 haya. Ndani ya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja kuna fadhila nyingi sana na kuna faida nyingi sana ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielezea. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna hadha shuhur, inna hadha al-ayyam al-ashra, hakika haya masiku 10, man sama yauman, mtu atakayefunga siku moja tu katika haya masiku 10, fi sabilillah, ukifunga kwa ajili ya Allah katika haya masiku 10, imanan wa ihtisaban, ukifunga ukiwa na imani na kisha ukataraji malipo kutoka kwa Allah, basi Mtume anasema ajirahu Allahu thawaban kama na haji wa mu'tamira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya haji na sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya umra. Katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja, ukifunga siku moja tu ukiwa na imani na ukitaraji malipo kutoka kwa Allah, basi atakulipa Allah ujira sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya haji. Usiache kufunga siku hizi kwa sababu ni siku adhima. Ukifunga siku moja tu basi ujira wake ni huo. Siku ambayo ukifunga siku zote siku 9 kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 9. Akasema tena, ma min ahadin ya'malu amalan salihan, anasema mtu yoyote atakayefanya matendo mema katika haya masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa ujira mara mbili. Na Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, hakuna masiku bora anayoyapenda yeye mwenyewe Allah kuliko masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Usiache kufunga siku hizi kwa sababu siku hizi ni siku adhima kabisa. Ukifunga siku moja katika siku 10 za Dhulhijja kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume, ajirahu Allahu ta'ala thawaban kama al-hajj wa mu'tamira, Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya haji na mtu aliyekwenda kufanya ibada ya umra. Ukifunga siku moja tu, funga siku moja katika hizi siku 9 za mwezi wa Dhulhijja ili Mwenyezi Mungu akulipe ujira huo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Ukipata faida hii, mpe na mwenzako, mjulishe na mwenzako ili na yeye apate faida kubwa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.